إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. إخوة الأماجد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله سبحانه وتعالى. Enyi ndugu watukufu, nakuhusieni katika jambo la kumwogopa Allahu jalla jalaluhu. Wasia huu natakiwa kuihusia nafsi yangu mwanzo katika jambo hili. Katika sura At-Tur, wako miongoni mwa viumbe wa Allahu subhanahu wa ta'ala binadamu na majini. Alieleza katika sura hii aya nambari 44 ya kwamba wa in yarau kisfan, wako baadhi ya binadamu hata waone kitu chochote kile cha adhabu ameiandaa Mwenyezi Mungu kuileta katika ardhi ya wao kuadhibiwa. Yakuluna sahabu markum, husema kwamba haya ni mawingu tu ambayo kwa sasa kipindi cha mvua, na kwa hivyo mawingu sasa hivi ni muda wake, amekusha pandana, amekuwa ni mengi kabisa, amekusanyika katika sehemu moja. Hufikiria wengi katika binadamu anapoandaa Mwenyezi Mungu adhabu za namna hiyo, wao huona kwamba haya ni mawingu tu, ni jambo la kawaida. Lakini katika upande mwingine Allahu subhanahu wa ta'ala kuwazungumzia binadamu ambao nyoyo zao zimesusua kutokana na makosa, amesema katika sura Al-Hijri aya nambari 14, anasema walau fatahna alaihim baban, wako baadhi ya binadamu hata kama tungeliwafungulia wao mlango. Wapi? Mlango huu minas samai, Mlango huu tungaliwafungulia kabisa kabisa mbinguni. Fadhallu fihi yarujun, wakawa wenyewe wanapanda kabisa taratibu kwenda zao mbinguni, angalau kuweza kuamini qudratu man la yaghfalu wala yanamu, uwezo wa Mwenyezi Mungu asoghafilika wala aswalala, ili kuzivuta nyoyo za viumbe wake, angalau waweze kumpokea, angalau waweze kumkubali, angalau waweze kumhifadhi ndani ya mioyo yao. Basi anasema hata kama wako katika binadamu, in yarau kisfan minas samai saqitan, hata walione balaa linakuja kutoka mbinguni huko linadondoka chini, yaquluna sahabun markum, musema kwamba hichi ni kiwingu tu ambacho sasa hivi kimetanda kwa sababu ni wakati wenyewe wa mvua. Upande mwingine nasema walau fatahna alaihim baban, lau hata kama tungaliwafunguliwa wao mlango minas samai, mlango huo tukaupasua mbinguni katikati, fadhallu fihi yarujun, wakawa wao sasa wanapanda taratibu kabisa kwenda mbinguni ili waone uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kule, waone miujiza mikubwa kule kabisa. Laqalu, angaliwachukua Mwenyezi Mungu kwa namna hiyo, lau angaliweka ngazi maalum, wakapanda binadamu wakaenda juu, wakaangalia mambo kule, basi hayo yote kwa hakika wasingaliamini, isipokuwa laqalu, wangalisema viumbe binadamu na majini wasiotaka kumkubali Mola wao, laqalu innama, hakika si vinginevyo, sukirat absaruna, macho yetu yamerogwa, hatukuona vizuri, yamekuwa na vumbi, hatukuona mambo kabisa barabara kule mbinguni. Ni kwamba sisi tulikuja kutokaondolewa katika usingizi, tukaroga kabisa, tukaona mambo ya kiajabu, hakuna lolote kabisa. Bal nahnu qaumun mas'urun, lakini bila shaka sisi tutakuwa ni watu ambao tumefanywa uchawi. Haya mambo sio mambo ya hakika. Ingelikuwa Mwenyezi Mungu angefanya hivyo, akafungulia baadhi ya binadamu milango waende zao mbinguni waone mambo, kwa hakika wasingeli kabisa kabisa kuamini. Fadharhum, basi Muhammadi, waache hawa watu wa namna hii na ukaidi wao na ufidhuli wao na jeuri zao, hatta yulaqu yawmahum alladhi fihi yus'aqun, mpaka watakapokutana na siku ambayo wao wataangamizwa. Yauma, mnajua ni siku gani hiyo? Hiyo ni siku ambayo la yughni anhum kaiduhum shay'a, zile mbinu zao zote kabisa na vitimbi vyao walivyofanya katika kuikandamiza haki havitosaidia kitu. Wa inna wala hum yansarun, na wala wao hawatonusuriwa kabisa kabisa. Wa inna lilladhina dhalamu, na kwa siku hiyo kuna kwa wale ambao walodhulumu nafsi zao kwa maksudi kabisa na kudhulumu haki za Mwenyezi Mungu, kuziondoa pahala pake wakazipa viumbe kabisa kabisa. Kwa siku hiyo kwa hakika kutakuwa kwao adhaban duna dhalika, watakuwa na adhabu nyingine tofauti kabisa, kinyume. Wachilia mbali adhabu waliokumbana nao duniani, watakuwa na adhabu nyingine huko akhera. La yajiduna malja'an, hawatopata sehemu nyingine yoyote ya kuweza kuelekea. Wala yajiduna waliyan wala nasira, na wala hawatopata mtetezi ambaye atakayewatetea na adhabu na kuwanusuru. Walakinna aktharahum la ya'lamun, lakini haya mambo kwa hakika watu wengi kabisa kabisa ukiangalia maisha yao kama alivyoeleza Mola wetu ni kwamba hawatambui uhakika mambo. Baada ya kufa mtu mambo yanakuwaje, hajui. Watu wengi wanakuwa hawajui hivyo. Nuadhibuhum fi dunya, Mwenyezi Mungu anasema kwamba sisi tunawatia mkononi katika ulimwengu. Wa nabtalihim fiha bilmasaibi, na tunawajaribu binadamu katika ulimwengu huu Kwa misiba tofauti, kwa misukosuko mbalimbali. La'allahum, huenda labda mtu anapopigwa njaya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au anapotandikwa mkwaju wa maradhi na Allahu Subhanahu wa Ta'ala, stroke imempata vibaya sana, yuko kitandani kabisa kabisa, au Mwenyezi Mungu anapomchomeka binadamu, anapomchomeka sukari. Usidhani kwamba Mwenyezi Mungu haya mambo anafanya bure. Anasema wala nudhiqannahum min al'adhabi, kwa hakika wao tutaonyesha namna mbalimbali za adhabu al-adna, zilizokuwa ndogo kabisa hapa duniani, duna al-adhabi al-akbar, tofauti kabisa, kinyume na hiyo adhabu kubwa ya siku ya Kiyama. La'allahum yarji'una, ili angalau tunamtia mtu maradhi, angalau arudi katika kumtaja Mola wake, arudi katika kumwabudia Mola wake. Walakin aktharahum la ya'lamuna, lakini watu wengi kabisa hawatambui uhakika mambo ulivyo. Mwenyezi Mungu yabtalihim fiha, anajaribu kabisa kabisa katika ulimwengu huu, bil masaibi, kwa misiba mbalimbali, la'allahum yarji'una, ili watu warudi katika kumwabudia Mola wao. Wa yunibuna, na pia vile vile waelekee kwa Mola wao, wajiegemeze kwake. Fala yafhamuna ma yuradu bihim, pamoja na hayo yote kwa hakika hawaelewi Mwenyezi Mungu anakusudia nini kwao. Maradhi anayopigwa mtu, ikiwa ni ya sukari, ikiwa ni ya presha, ikiwa ni ya mbalanga kabisa kabisa, kuwa na ugonjwa wa ngozi, haelewi kabisa Mwenyezi Mungu amekusudia nini kwa mja huyo. Anaona sasa amefanyiwa ushirikina, sasa amerogwa, sasa anakwenda kwa wengine, sasa anamuomba kinyume Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfin, kwa sababu wako baadhi ya binadamu wenye kumwabudia Mwenyezi Mungu kimtego, kinchancha, akigusa in asabahu fitnatun au in asabahu khairu itma'anna bihi, anapofikwa mtu na kheri, ameajiriwa pahala, pesa zinaingia, riziki haimtabishi, mambo yanakwenda vizuri, itma'anna bihi, anatulia katika sehemu ya ibada kwa sababu hana njaa eti. Wa in asabathu fitnatun, lakini Mwenyezi Mungu anapoamua sasa, nataka kumpima mja wangu, nataka kumjaribu mja wangu, kumtizama imani yake ikoje, akamharibia mali yake kidogo, akaizamisha kabisa baharini, au akaibiwa, au akaipeleka short katika nyumba, mali zote zikaungua katika nyumba ile. Basi hona balaa gani ile? Inqalaba ala wajihihi, anakengeuka kabisa kwa uso wake, anaachana na Mwenyezi Mungu, anakwenda kwengine. Sasa khasira dunya wal akhirah, huyu mtu wa aina hii amekula khasara duniani na akhira. Dhalika huwa alkhusranu almubin, huo huko ndiko kula khasara kuliko kuwa kwa wazi kabisa kabisa. Yad'u, hufikia wakati mtu aina hii akamuomba laman dharruhu aqrabu min naf'i, anamuomba yule ambaye madhara yake yanakuwa yako karibu zaidi kuliko manufaa. Tayib, kwa hivyo fala yafahamuna, Mwenyezi Mungu misukosuko yote anaotupiga sisi, bakora zote Mwenyezi Mungu anazotutandika, kupata viongozi ambao hawana huruma na raia zao, kuwa na mambo maisha magumu, Mwenyezi Mungu kuwatia ukame watu, basi kwa hakika fala yafahamuna, hawaelewi kabisa kabisa ma yuradu bihim, yale yanayokusudiwa kwao. Viumbe wengi hawatambui hilo. Bal lakini idha halla anhum, idha jalla anhum, linapoondolewa kutoka kwao, mimma kanu fihi, katika adhabu walizokuwa nazo, ikiwa ni za njaa, ikiwa ni za maisha magumu, adu, Mwenyezi Mungu anapoondoa labda kwa huruma za kuwaonea viumbe wake kina namla, kwa huruma za kuwaonea viumbe wake wanyama wasiohusika na adhabu, basi adu ila aswa ma kanu alaihi, hurudi katika makosa zaidi kuliko hata waliokuwa nayo mwanzo.
Basi Mtume akaambiwa wasbir lihukmi rabbik, aya nambari 48. Wasbir lihukmi rabbik, sasa Muhammad subiri kwa maamuzi ya Mola wako. Fa innaka biayunina. Na maneno haya haambii Muhammad peke yake, anaambiwa kwa yoyote atakayekuwa mlinganiaji wa dini hii, kuwalingania watu kwenda katika kumwabudia Mola wao, kumpokesha yeye, sio uende kwa fulani na fulani na fulani, hapana. Anawaelekeza watu wamwabudie Allahu peke yake, anawaelekeza watu wamthamini Mola wao zaidi. Anaambiwa Muhammadi, na yoyote ambaye atakuwa ni mtetezi wa dini hii, anaambiwaje? Wasbir lihukmi rabbika, subiri Muhammad kwa maamuzi ya Mola wako. Fa innaka biayunina, wewe uko kwenye macho yetu tunakutazama, wewe uko kwenye ulinzi wetu, uko kwenye hifadhi yetu tunakuangalia. Wasabbih bihamdi rabbika, na endelea kabisa kumtakasa kwa sifa za Mola wako. Hina taqum, wakati unaposimama katika mambo ya ibada, unapokuwa katika swala, jitahidi kabisa kumtakasa Mola wako na kila aina ya dosari. Wa min al-laili, na hata pia katika nyakati za usiku, fasabbihu, endelea tena kabisa kumsabih yeye. Wa idbara an-nujum, na wakati wa kuzama kwa nyota alfajiri pale, endelea kabisa katika migeuko yako ya ibada. Inatakiwa wewe kabisa kabisa kumwabudia Mola wako adbara an-nujum, wakati karibu na nyota kabisa kuzama. Tayib, wasabbih bihamdi rabbika hina taqum. Qala ad-Dhahaku, katika aya hii amesema mwanachuoni anaitwa ad-Dhahaku, ay ila salati, wakati unapoingia katika jambo la kumwabudia Mola wako kwenye sala, msabihi Mola wako katika kusema subhanaka Allahumma, utakasifu ni wako Mola wangu, wa bihamdik, na sifa zote ni zako, wa tabaraka smuk, na jina lako kwa hakika limetukuka sana, wa ta'ala jadduk, na hata utukufu wako umekuwa mkubwa mno, wala ilaha ghairuk, na wala hakuna muabudiwa mwingine zaidi yako Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, wasabbih bihamdi rabbika hina taqum. Mmoja katika wataalamu amesema Abul Jauza katika tamko hili, ai min naumika, wakati unaposimama kutoka kwenye usingizi wako, min firashik, kutoka kwenye tandiko lako, kwenye kitanda chako, unapoinua mbavu zako, basi nenda katawadhe, umsabih na kumsujudia Mola wako aliye mtukufu. Wa an Abi Hurairata, na tunachukua maneno kutoka kwa Abi Huraira ani nabii sallallahu alaihi wasallam, yeye amesoma kwa Mtume, annahu, kwamba yeye Mtume qala, ilifikia wakati katika kukaa na masahaba wake, baada ya kuona mambo yanavyokwenda katika vikao vingi, ilifikia wakati akatamka maneno akasema, man jalasa fi majlisin, yoyote ambaye atabahatika kukaa katika kikao chochote kile, fakathura fihi laghatuhu, mazungumzo yake yakawa ni mengi, porojo jingi katika kikao kile. Faqala, lakini akawa ni mwelewa katika sheria ya dini, akaja akatamka maneno kabla an yakuma, kabla ya kusimama, min majlisihi, kutoka kwenye kikao chake kile, kabla hajainuka mtu, akasemaje? Subhanaka Allahumma bihamdik, utakasifu ni wako Mwenyezi Mungu na sifa ni zako njema. Ashhadu an la ilaha illa anta, katika kikao hichi ninashuhudia kwamba hakuna afaye kuabudiwa ibada ya kweli isipokuwa ni wewe. Astaghfiruka, kwa yote niliyozungumza Mola wangu na kutaka msamaha, wa atubu ilaik, na natubia kutokana na makosa niliyofanya katika mazungumzo yale. Hasemi mtu maneno hayo illa ghufira lahu, Mtume anasema isipokuwa mtu anasamehewa ma kana fi majlisihi dhalik, yale yote yaliyotokea katika madhambi alokuwa anazungumza katika kikao chake kile.
Mwenyezi Mungu amethibitisha hayo katika sura An-Nisa akasema, la khaira fi kathirin. Kwa nini Mtume Mwenyezi Mungu akawataka watu waseme hivyo? Naam, kwa sababu hakuna kheri, la khaira fi kathirin min najwahum, hakuna kheri katika vikao vyao wanavyokaa watu, illa man amara bisadaqatin au ma'rufin, labda pawe mtu katika kikao hicho anaamrisha wema au anaamrisha watu kutoa sadaka pale, au islahin baina nnasi, au wanaamrishwa pale kupatanisha watu, watu wasigombane, Waislamu wasikatane, Waislamu wasipapurane, anaamrisha labda hivyo. Lakini kinyume na hivyo, basi kutakuwa ndani yake na makosa kabisa. Na ili mtu kupokelewa na Mola wake atamke maneno hayo, la subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Atakapoyatamka maneno hayo mtu, ghufira lahu ma kana fi majlisihi dhalik, anasamehewa yale yote ambayo yametokea katika kikao chake hicho. Rawahu at-Tirmidhi, hadithi hii ameipokea Imamu Tirmidhi. Wa rawa Abu Daud, na amepokea maneno Abu Daud an ibn Abdullah ibn Amr annahu qala, kama Abdullah ibn Amr amesema, kalimatu, maneno, la yatakallamu bihin ahadun, hayazungumzi hayatamki maneno hayo yoyote kabisa, fi majlisihi inda qiyamihi, katika kikao chake wakati anapoinuka sasa anawaaga wenzake. Thalatha maratin, hayatamki maneno hayo mara tatu, illa kufira bihinna anhu, isipokuwa mtu anafutiwa makosa kwa maneno hayo. Wala yaquluhunna, wala hayasemi maneno hayo, fi majlisin, katika kikao, khairin, katika kikao ambacho chenye kheri zaidi, wa majlisi dhikrin, na kikao ambacho ndani yake anataja Mwenyezi Mungu, illa khutima lahu bihinna, isipokuwa mtu anahitimishwa kwa maneno hayo. Tayib, maneno yenyewe ni hayo ambayo tumeyataja hapo. Tayib, wa min al-layli fasabbihuhu ay udhkuruhu, na katika nyakati za usiku mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waabudhu, na muabudie, bitilawati, kwa kusoma Qur'ani, wasalati, na kuswali, fil laili, katika nyakati za usiku, wannasu niyamu, na watu wamelala. Wa min al-laili fatahajjad bihi nafilatan lak, na katika nyakati za usiku basi tafuta nafasi ya kuweza kuabudia, hiyo ni sehemu ya sunna yako. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, Mwenyezi Mungu atakuja kufufua kukupeleka katika sehemu ambayo inahimidiwa sana, ya kuweza kuwaombea viumbe wote wapitishiwe hukumu siku ya Kiyama. Tayib, sasa tunaingia katika sura An-Najmi. Sura hii ikiwa ni katika sura ambazo zimeteremka pale Makka. Katika sura hii rawa al-Bukhari, amepokea maneno al-Imam Bukhari an Abdullah, kutoka kwa sahaba Abdullah au kutoka kwa tabi'i Abdullah, qal, Shekhi huyu alisema awwalu suratin unzilat fiha sajdatun, katika sura ambayo ya kwanza iliyoteremshwa ndani yake mkawa mna pahala mtu anapoisoma sura hiyo akifika katika sehemu hiyo anaporomoka anasujudu. Hii ni sura mwanzo kabisa, Suratun Najmi. Qal fasajada Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Ilipoteremka aya hii, sura hii, alisujudu Mtume, wasajada man khalfahu, na hata walio nyuma wakakubali kuporomoka kusujudu, illa isipokuwa rajulan, kuna mtu mmoja, raaituhu, nilimuona mimi, akhadha kaffan min turabi, alichukua kiganja hivi cha mchanga kidogo hivi. Sahaba Abdullah anasema awwal suratin unzilat fiha sajdatun, sura mwanzo ambayo iliteremshwa ndani yake mkawa mnasijda sura hii. Fasajada Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ilipoteremka sura hiyo wakati inasoma kabisa, mtume akasujudu. Wasajada man khalfahu, na wakasujudu walioko nyuma yake, illa isipokuwa rajulan, kuna mtu mmoja, raaituhu, mimi nilimuona kwa macho yangu kabisa, akhadha kaffan min turabi, alichukua sehemu ya mchanga kwenye mkono hivi, kwenye kiganja, fasajada alaihi, akausujudia ule mchanga. Manake ni kwenda kinyume tu kabisa kabisa na utaratibu aliokuja nao Nabii Muhammadi. Ni kama tulivyokuta huko nyuma kabisa, wa in yarau kisfan minas samai au walau fatahna alaihim baban min as-samai fadhallu fihi yarujun, basi laqalu innama sukkirat absaruna. Haya mambo yameanza tangu na tangu huko. Fa illa rajulan, isipokuwa mtu mmoja, raaituhu akhadha kaffan min turabin, kamwona amechukua kiganja hivi cha mchanga kabisa, fasajada alayhi, akausujudia mchanga ule, kwenda kinyume kabisa na mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Faraituhu, mimi sasa nikamuona, baada dhalika, baada ya hapo, kutila kafiran, aliuawa huku akiwa ni kafiri kabisa. Wa huwa Umayyatu ibn Khalaf, na mtu wenyewe ni Umayya ibn Khalaf. Waqad rawa Muslim, rawahu Muslimun, na hadithi hiyo kwa hakika ameipokea al-Imam Muslim wa Abu Dauda wa Nasai. Wa qawluhu fil mumtani', na tamko lake aliposema Abdallah katika kujizuilia huyo mtu, innahu Umayya ibn Khalaf fi hadhihi riwaya mushkil, katika utaratibu huu, katika mapokezi ya njia hii kidogo kuna tatizo. Fa innahu, kwa sababu qad jaa min ghairi hadhihi at-tariq, imekuja habari nyingine ukitoa njia hii, annahu Utbatu ibn Rabi'a, alojuzuilia kabisa kusujudu pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu na wale walioko nyuma yake, akasujudia mchanga, si Umayya isipokuwa ni Utba ibn Rabi'a. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wan najmi idha hawa. Allahu subhanahu wa ta'ala anapia nyota. Nyota hii anaiapia idha hawa, wakati inapozama na kujificha. Idha ghaba, inapopotea kabisa kabisa nyota hiyo. Kwa nini akaiapia mbele? Kwa hakika kuna jambo kubwa ambalo analotaka Mwenyezi Mungu kulitaja. Jambo lenyewe, ma dhalla sahibukum, huyo mtu mliotumiwa nyinyi Makureshi hakupotea kabisa kabisa kwa ujinga, wama ghawa, wala hajapotea kwamba yeye ni mtu ambaye mtaalamu anajua mambo ya sheria, lakini akawa anakwenda kinyume kabisa na sheria hiyo, anaifikisha sheria hiyo lakini limaslahatin, kwa maslahi fulani kabisa. Haifikishi sheria hiyo kwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu alivyotaka afikishe. Anafikisha sheria hiyo kwa ajili ya kuvuta vitu vya watu kisaikolojia. Ma dhalla sahibukum, hakupotoka kabisa, hakupotea mwenzenu huyu alotumwa kuja kwenu nyinyi kwa ujinga, kwa maana hajui. Wama ghawa, na wala hakupotoka. Kupotoka ni kwamba anakuwa mtu anajua sheria kabisa, lakini anakwenda kinyume nayo.
Wama yantiqu anil hawa, na mwenzenu huyu kwa hakika Muhammadi alotuma kwenu anapoyazungumza maneno kwamba yeye amekwenda sehemu fulani, hazungumzi kwamba yeye kwa matamanio kapenda hivyo. In huwa, hayakuwa anaosema, illa wahyun, isipokuwa ni ufunuo maalum, maneno maalum, yuha, anapewa huyo kukwambieni nyinyi. Qala Ash-Sha'bi wa ghayruhu, mwanachuoni Ash-Sha'bi amesema na asiyekuwa huyo, Al-Khaliq. Katika aya nne hizi tumeona muumbaji yuqsimu bima shaa, anaapa kwa kile anachokitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min khalqihi, katika viumbe vyake vyovyote kabisa anaweza Mwenyezi Mungu kukiapia chochote kile ambacho anakitaka mwenyewe. Wal makhluqu, na viumbe wao, la yambaghi lahu, kiumbe yeye hatakikani kabisa, an yaksima, kuapia kwa kitu chochote kile, illa bil khaliqi, isipokuwa napoapa atumie majina ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Wallahi au billahi au tallahi. Hayo ndiyo mambo viapo ambavyo anatakiwa mtu apia, sio haki ya Mungu tena anaweka mtu shingoni, mkono wake shingoni kabisa. La yambaghi lilmakhluqi, haitakikani kabisa kabisa kwa kiumbe yoyote, an yaksima, kuapa, illa bilkhaliqi, isipokuwa ape kwa muumbaji mwenyewe, sio kwa haki yake wala kitu chake, isipokuwa ape kwa yeye mwenyewe kabisa muumbaji. Wakhtalafa almufassiruna fi ma'na qawlihi ta'ala, na ametofautiana kabisa waliochambua Qur'ani hii kwenye tamko lake Mwenyezi Mungu pale aliposema faqala Mujahidun, akasema al-Imamu Mujahid, yani bin najmi athuraya, anakusudia makusudio kwenye an-najmi, manake ni nyota. Idha saqata ma'a alfajri, wakati inapodondoka pamoja na ile alfajiri. Mujahid amekwenda katika upande huo katika kutafsiri kipande hicho cha aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an-najmi. Tayib. Wa kadha ruwiya an Ibn Abbas, na vile vile imepokelewa habari nyingine, maana nyingine kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Abbas wa Sufyan Thauri, na Sufyan Thauri yeye, wakhtarahu Ibn Jariri, na Ibn Jarir akaona maana hii alokwenda nayo Sufyan Thauri na alokwenda nayo Abdullah ibn Abbas, mimi ndo naichagua, nahisi kwamba ndiyo. Wazaama Suddiyu, na Suddiyu akafikiria annaha az-Zuhra, kwamba nyota hiyo ni az-Zuhra. Wengine wanasema athuraya, lakini wengine wakasema az-Zuhra. Ni namna fulani, hizo ni majina ya nyota. Waqala ad-Dhahaku, na ad-Dhahaku yeye akasema wan-najmi idha hawa, ai Mwenyezi Mungu aliposema ninaapa kwa nyota, maana yake idha rumiya bihi ashayatina, nyota hizo wanaporembewa nazo mashetani ambao wanaenda kuiba maneno kule, wanaenda kuiba usikivu ambao unateremshwa kwa Nabii Muhammadi. Wa an Mujahidin, na kutoka kwa Mujahidi yeye vile vile aidan qala, yani ama kusudio hapo an-najmi idha hawa, ai idha nazala, yani alquran, Mwenyezi Mungu anaiapia Qur'ani, idha nazala, wakati inapoteremka Qur'an hiyo. Hizo ni tofauti kabisa ya tafsiri za mufassirun, kila mmoja amekwenda katika upande wake kutokana na utaalamu wake aliosoma kabisa kabisa kubobea. Kila mmoja amekwenda katika upande ambao anahisi kwamba huu ndio. Tayib.
Wa qawluhu ta'ala, na tamko lake Mwenyezi Mungu aliposema ma dhalla sahibukum wama ghawa hadha huwa almuqsamu alayhi, hichi ndicho ambacho kilichoapiwa. Wa huwa shahadatu, nao ni ushahidi kamili lirasuli, kumthibitisha Nabii Muhammad kwamba hii ni shahada yake amepewa na Allahu subhanahu wa ta'ala. Inaonyesha kila kitu ya mafanikio ya kufaulu katika masomo yake. Biannahu barrun, kwamba yeye ni mwema kabisa, rashidun, mwelekezaji aliongoka, tabi'u lilhaqi, mfuataji wa mambo ya kweli, ni mfuataji wa haki, laisa bidalin, hakuwa mpotevu kabisa Nabii Muhammadi. Laisa bidalin, hakuwa mpotevu kabisa. Na dalu ni nani? Huwa aljahilu, ni mtu ambaye mjinga, mpumbavu, alladhi yasluku, ambaye anapita kabisa, ala ghairi tariqi bighairi ilmin, anapita kwenye njia ambayo haina utaalamu ndani yake, anapita kwenye njia sio, na anajijua kwamba hii hakuna utaalamu, lakini anakwenda tu. Walghawi, na neno alghawi huwa alalimu, ni mtu ambaye anajua vizuri katika mambo ya sheria. Alalimu bilhaqi, ni mtu ambaye anajua vizuri kabisa katika mambo ya haki. Kuna tofauti baina ya dallu na baina ya alghawi. Maneno hayo kwa hakika maana mbili tofauti kabisa. Adallu huwa aljahilu alladhi yasluku ala ghairi tariqin, anapita kwenye njia ambayo sio, bighairi ilmin, na anapita njia ambayo sio, lakini pia si kwa utaalamu, labda pengine ana mezani maalum, napita njia hii kwa sababu na mezani inaniendesha katika moyo wangu, napita hapa kwa sababu kuna maneno yananiendesha, nakamata hichi, kuna maneno yananiendesha, nanunua hichi kwa sababu kuna dira katika moyo wangu naifuata mimi. Anakuwa hana mezani kabisa. Walghawi huwa alalimu, ni mtu ambaye mjuzi kabisa, bilhaqi, anatambua ukweli ulivyo, anatambua haki ilivyo. Aladilu anhu, lakini anakwenda kinyume kabisa nayo, qasdan ila ghairihi, makusudio kupata jambo jingine. Na ndivyo walivyo wengi katika baadhi ya wasomi, wako hivyo. Kazi nzuri kabisa, nisfu saki, ndevu anazo, yuko vizuri kabisa, lakini aladilu ila ghairihi, anakwenda kinyume kabisa, qasdan ila ghairihi, anakwenda kinyume kwa makusudio kupata jambo fulani mbele. Ndio maana ukaona Uislamu unakwenda soko mzobe kabisa kabisa, inakuwa ni tabu. Dawa inakuwa haifiki kabisa kwenye nyoyo za watu, kwa sababu mara nyingi mfikishaji anakuwa ndiye siye, ana mambo yake pembeni, huku anajinadi, kazi nzuri kabisa, kilemba kizuri, na wakati mwingine mpaka soksi anakupigia mtu. Lakini ukimtazama mambo yake kwa hakika, kwenye kupata habari zake, inafika wakati mpaka unashangaa kabisa kabisa. Ndio maana ukaona izza haipo kabisa kabisa, utukufu haupo kabisa kabisa, watu wanadhalilishwa kabisa kabisa, hali ya kuwa ni wasomi kabisa. Walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi. Mwenyezi Mungu ameyazungumza hayo kumzungumzia mmoja katika wataalamu wa kibani Israila. Wakati Mwenyezi Mungu alipomwambia Nabii Muhammad, watlu alaihim naba alladhi atainahu, Muhammadi, wafuasi wako wasomee habari ya mtu ambaye tulimpa sisi ayatina, aya zetu, maneno yetu, akapata kuyajua vizuri. Lakini Fansalakha minha, akajivua nayo maneno hayo, akaona hayana thamani kabisa kabisa, kajiegemeza kwa wakubwa, kajiegemeza kwa matajiri. Mwenyezi Mungu akamvua kabisa utukufu wake, akaivua kanzu ya kuheshimiwa, akaivua kanzu ya utukufu kwa mtu kama huyo. Walau shina la rafa'nahu biha, na angalitulia katika aya tulizompa akazifanyia kazi kama tulivyomwelekeza sisi Muislamu, tungelimnyanyua katika daraja kubwa kubwa kabisa. Lakini akakubali kuzama katika mambo ya kidunia, akamfuata shetani. Inafikia wakati famathaluhu kamathali lkalbi, mfano wa mtu kama huyu anakuwa ni mfano kama wa mbwa vile. Mbwa tabia yake, intahmil alayhi yalhath, ukimfanyia papara mbwa utamuona katoa ulimi nje na hema, au tatrukuhu yalhath, au ukimwachia mbwa usimfanyie papara, akipita njiani tu utamuona mbwa tabia yake alivyoumba na Mwenyezi Mungu, anatoa ulimi nje, humjui kwamba ana njaa au ana kiu, hujui kabisa. Saa mathalun alqaumi alladhina kadhabu biayatina, huu ni mfano mbaya ulioje wa watu walio wenye kukanusha au wenye tabia ya kukanusha maneno yetu haya. Inna Allaha subhanahu wa ta'ala, enyi ndugu Waislamu, Mola wetu aliyetukuka kwa hakika, yarfa'u aqwaman bihadha alkitab, anawanyanyua watu wanakuwa na madaraja ya juu kabisa kabisa kwa kitabu hichi, wayadau bihi akharina, wasona maneno haya hayana thamani, Mwenyezi Mungu anadogosha chini kabisa kabisa, wanadhalilishwa. Basi alghawi, mtu ambaye amepotoka, huwa alalimu, ni mtu ambaye mjuzi, bilhaqi, anajua haki kabisa, lakini aladilu anhu, anakwenda kabisa kinyume nayo, anachukua baadhi ya nukta ambazo zinakwenda sambamba na grupu alokuwa nalo yeye, anachagua nukta ambazo na dondoo ambazo na hoja ambazo zinakwenda sambamba na kundi alokuwa nalo yeye. Anachagua hoja ambazo zinakwenda sambamba na matamanio yake. Na ikiwa ni hivyo, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, unamjua na kumuona mtu ambaye ameyafanya yale matamanio yake kuwa ndiyo sehemu ya ibada. Haabudu hoja, haabudu nasi, haabudu dalili, hamwabudi Mola wake kwa dalili, hachukui dalili, anafuata matamanio yake. Kundi langu liko katika msitari huu, katika matamanio haya, hata kama litakwenda kinyume na hoja, basi anaganda hapo hapo, kwa sababu yupo fulani pale ana pesa zake, mkubwa, ana cheo, anaheshimiwa katika kundi lile. Wa adallahu Allahu ala ilmin, na Mwenyezi Mungu akamachilia mbali kupotea, pamoja na kwamba msomi elimu anayo. Wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi, akafunga kabisa kwenye masikio yake, moyo wake kaziba kabisa kabisa, anakuwa haone kabisa mambo ya haki, nuru ya utaalamu wa ilmu Mwenyezi Mungu anakuwa hanayo, ingawa anayo makaratasi. Basi al-adilu anhu, anakuwa anakwenda kabisa kinyume nayo, qasdan ila ghairihi, malengo kabisa, anahitaji kitu chingine, anajiegemeza mtu kwa tajiri, anaweza kuzungumza mambo ambayo yatakuwa inamsapoti tajiri, hatombeza kabisa hatozungumza maneno ya kumkera kabisa kabisa, kwa sababu anapata chochote pale. Hakadha. Ndio maana kwa hakika mambo yanakwenda magumu kabisa kabisa katika sheria hii ya dini. Tayib, fanazaha Allahu, kwa hivyo fanazahahu Allah, fanazahahu Allahu, lakini Mwenyezi Mungu akamtakasa kabisa kabisa mjumbe wake, wa shar'ahu, na akaitakasa sheria yake, an mushabahati ahli dhalali, kufanana sheria hiyo na mtume huyo na watu waliopotea, watu wapotevu, kanasara, Kama vile manasara walivyo, wao wanategemea mashekhe wao, watakavyotuambia mashekhe ndio hivyo hivyo, wala hawana kustruggle kabisa kabisa kumwangalia mwana wa chuoni huyu analolizungumza. Halizungumzi kwa matamanio yake kuvuta kundi. Mwanachuoni huyo hazungumzi kwamba yeye kutaka chochote kwetu. Mwanachuoni huyo hazungumzi kwa matamanio yake kutaka kuwaumbisha Waislamu. Hakuna kukaa kitako mtu akapekua vitabu kuangalia hoja halafu na maneno anayozungumza mwanachuoni huyu. Wao wamekaa tu wanasubiri watakachoambiwa ndio hicho hicho. Wataraiqi lyahudi, na njia za Mayahudi. Mwenyezi Mungu amemtakasa mtume wake, hayuko hivyo, na akaitakasa sheria yake, haina kupindapinda sheria yake hiyo. Wahia, njia za Mayahudi ni zipi? Hiya ilmu shay'i, njia za Mayahudi ni kuweza kukijua kitu kabisa, njia zao Mayahudi kawaida yao. Waktimanihi, na kuweza kukificha, kukifukia machama zile hoja ambazo zinakuwa zinawabana wao, wanakuwa mara nyingi wanazificha kabisa kabisa, na wako baadhi ya wasomi wenye kwenda katika mipito hiyo, wakihisi kwamba hoja hizi zitatukamata sisi, wanazifukia kabisa kabisa machama. Watoto wadogo katika wanafunzi wanakuwa hawawapi kabisa kabisa, kwa sababu yatatokea masala mengi kuhoji kabisa kabisa. Tayib, basi hii ni njia na mapito ya Mayahudi yako hivyo. Ilmu shay'i, kuweza kukijua kitu, waktimanihi, na kukificha, wal amali bikhilafihi, na kufanya kinyume ya ile elimu inavyomwelekeza mtu, anakuwa anakwenda kinyume nayo. Bal huwa sallallahu alayhi wasallama, lakini yeye mtume, wama ba'athahu Allahu bihi, na kile ambacho amempeleka mtume Allahu subhanahu wa ta'ala kwa hicho, min ash-shar'i al-azimi, katika sheria iliyokuwa kubwa mno kabisa na tukufu mno, fi ghayati istiqamati, yuko katika upeo wa kusimama katika njia sawa, na sheria yenyewe iko katika sehemu ya kunyooka kabisa. Inna hadha alqur'ana, mwenyewe amesema hakika Qur'ani hii yahdi lillati hi aqwam, inaongoza katika ile sehemu ambayo imenyooka kabisa, iko sawa sawa. Wayubashiru almu'minina, na Qur'ani hii inabashiria kwa kila aliyeamini kwamba atapata kitu gani? Anna lahum ajran kabira, kwamba wao wakiondoka duniani wakifika mbele ya Mola wao kuna malipo makubwa mno kabisa. Asivunjike kabisa kabisa mtu kwa kuwa yeye ni mu'min, ajue kwamba kuna jambo kubwa Mwenyezi Mungu mbele amemwandalia. Tayib, wal-i'tidal, na sheria hii kwa hakika iko katika uadilifu, hakuna kwenda kombo kabisa. Ikiwa ni mtume au ni nani anagomba kabisa, atakapokwenda kinyume lazima Mwenyezi Mungu anamkamata sheria, kwa nini unakwenda hivi? Tazama mkasa wa Nabii Daud baada ya kujiliwa na malaika wawili kuingia ndani kabisa ghafla pasina kujua yeye, akashtuka kabisa na mkasa ule malaika. Baada ya kuondoka tu Nabii Daud kwa hukumu sivyo, wakaondoka kimiujiza kabisa kabisa. Akahakikisha Daud kwamba amejaribiwa katika mtihani ule, akasujudu kabisa mbele ya Mola wake, akamuomba msamaha kabisa. Akaambiwa hivi, ya Daudu, e Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, jua kwamba wewe, maana pengine hujajitambua cheo chako ulicho wewe, tumekufanya kwamba ni msimamizi wa hawa watu, ni kongozi katika ardhi hii. Fahkum baina nnasi bilhaqi, pitisha uamuzi kwa watu hawa. Linapotokea jambo lolote kwa Waislamu wanapogombana, panapotokea mkwaruzano kati ya Waislamu, usipendelea huku wala huku. Fahkum baina nnasi bilhaqi, pitisha uamuzi kati ya watu, amua matatizo yao kwa uadilifu kabisa. Wala tattabi'il hawa, wala usifuate matamanio kwamba huyu unampenda sana, huyu ni shekhe mkubwa, kwa hiyo hataki kuambiwa maneno ya namna hii.
Ukamkandamiza aliyekuwa mnyonge kabisa, ukamkandamiza aliyekuwa mdogo, hata kama ndo mwenye haki. Wala tattabi'il hawa, usifuate kabisa matamanio, fayudillaka an sabili, yakaja akakupoteza kwenye njia Mwenyezi Mungu akakuondoa. Basi sheria hii kwa hakika, kwa yoyote atakayekwenda kinyume nayo anayoko sawa, kwa sababu sheria yenyewe al-azimu, sheria yenyewe ni tukufu kabisa, fi ghayati istiqamati, tena iko katika upeo mkubwa katika kunyoka sheria hii, walitidal, na kufanya uadilifu hata kwa kafiri. Hatakiwi kabisa kabisa Muislamu kumuonea kafiri, kumchukulia chake, hata kumtukana, kumpelekea matusi. Hilo jambo kwa hakika halifai kabisa kwenye sheria hii. Ni sheria uadilifu kabisa, wasadad, na sheria ambayo kwa hakika ni nzuri kabisa. Walihadha qala, na kwa ajili hii ndipo Mwenyezi Mungu akasema, wama yantiku anil hawa, kumtakasa mtume wake, wala Muhammad hatamki kwa matamanio yake. Ai ma yaqulu qawlan, Muhammad hasemi tamko lolote, an hawa, kwa matamanio, wa gharadin, na kwa lengo fulani, labda hapa ni kuzungumza ukweli, matajiri hawatonipa chochote, wakubwa hawatonijua, hawatonithamini. Akalipindisha kabisa kabisa neno, walau taqawwala alaina ba'd alaqawil, na lau angali jaribu kupindisha pindisha baadhi ya maneno, angalishika adabu yake Muhammad. Kwa hivyo yeye alikuwa yuko makini kabisa. Wa gharadin, hazungumzi jambo labda pengine kuutega uchumi wa watu baadaye wampe chochote, hakuna kabisa kwa Nabii Muhammad. In huwa, hayakuwa anawasema kuambieni nyinyi, illa wahyun yuha, isipokuwa ni ufunuo maalum anafunuliwa na Allahu subhanahu wa ta'ala, na kuna kuwa na ulinzi mkali mno. In huwa illa wahyun yuha, ay innama yaqulu ma umira bihi, manake ni kwamba hakika si vinginevyo Muhammadi anasema lile ambalo ameamrishwa na Mola wake. Yuballighuhu linna ila nasi, jambo hilo alifikishe kwa watu, kamilan, alifikishe likiwa kabisa liko kamili. Neno hilo ambalo atalifikisha Nabii Muhammadi kwa watu, hata shakli zake zikiwa zimekaa sawasawa, haondoi fatha akaiweka kasra au kasra akaiweka fatha, analileta kabisa neno likiwa kamili. Yuballighuhu linnasi ila nnasi kamilan, analifikisha Muhammadi neno hilo kamili kabisa, muwaffiran, likiwa limetosheka kabisa, limetimia, min ghairi nuqsanin wala ziyadatin, pasina kupunguzwa hata sehemu yoyote, hata nukta, wala kuzidishwa. Pengine palikuwa harfu hii ina nukta moja akaweka ya pili, hakuna hivyo Nabii Muhammadi. Tayib. Rawa al-Imam Ahmad, amepokea maneno mwanachuoni Imam Ahmad, an Abdullah ibn Amri qal, kutoka kwa sahaba huyu Abdullah ibn Amri amesema, kuntu aktubu, baada ya kuonekana kwamba ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha, masahaba baada ya kuliona hilo, sahaba Abdullah ibn Amr anasema kuntu aktubu, mimi baada ya kuyaona hayo nilikuwa sasa na kazi ya kuandika. Naandika nini? Kulla shay'in, kila kitu, asma'uhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nachokisikia kutoka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Uridu, malengo makubwa ni zaidi ninachokitaka, uridu hifdhahu, mimi nataka kuhifadhi kitu hicho. Wao walikuwa kabisa kabisa na kazi ya kuandika kwenye ngozi, kwenye mabao, kwenye mawe, wana kazi kabisa kabisa kuandika. Fahanatni Quraishun, Makureshi waliponiona na kazi hiyo wakanivamia, wakanikemea, wakanikaripia. Faqalu, wakasema, innaka taktubu kulla shay'in, tunakuona ni mtu wa maajabu, Utakuwa na mpumbavu sana wewe, unaandika kila kitu tasma'uhu min rasulillahi, ambacho unakisikia kutoka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wa rasulullahi, na mjumbe wa Mwenyezi Mungu huyu basharun, huyu ni binadamu wa kawaida tu, wa kila kitu anachotamka una kazi kabisa, ila unaandika, unamsubiri hata kama yuko nyumbani unakwenda kabisa unaandika. Yatakallamu fil ghadabi, wakati mwingine mtume huyu anazungumza wakati amekasirika kabisa kabisa. Fa amsaktu anil kitabati, kunambia vile mimi nikavunjika moyo. Baada ya kuja hawa almuawiqina, wavunjaji moyo kabisa kabisa, baada ya kunambia hivyo kwamba huu ni kiumbe, fa amsaktu, mimi nikajizuilia kabisa, anil kitabati, kutokana na kuandika, ikawa siandiki tena kabisa kabisa. Haulai shayatinul insi, hawa ni mashetani kabisa kabisa wa kibinadamu ambao Mwenyezi Mungu amezungumza katika sura An-Nas. Mtu anatakiwa ajilinde nao kabisa. Mashetani hawa minal jinnati, wanaotokana na majini, wanas, na wanaotokana na binadamu. Anakuja kukuzuilia, akikuona na kitu cha kheri anakupiga block, anakuletea maneno ya kukuvunja moyo. Unaenda darasani, maana yake upate nini baadaye? Basi fa amsaktu anil kitabi, mimi nikaacha kabisa kabisa kuandika, nikajizuilia. Fadhakarutu dhalika, nikalitaja jambo hilo lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume mwenyewe. Sikustahimili, linansokota mimi, nataka nihifadhi maneno yake ni dhahabu. Liannahu, kwa sababu yeye ma yantiku an hawahu, hatamki kwa matamanio yake kwamba kapenda, isipokuwa innama yantiku bilwahyi, anatamka kwa wahyi maalum. Mimi nikajizuilia. Nilipomtajia Nabii Muhammad jambo hilo, faqala, mtume akanambia, uktub, andika andika. Fawalladhi nafsi biyadihi, naapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mkononi kwake, ma kharaja minni illa haqu, kinachotoka katika mdomo wangu hakitoki chengine isipokuwa kinachotoka ni haki tupu. Warawahu Abu Daud, na amepokea Abu Daud pia vile vile habari hiyo. Warawa al-Imam Ahmad an Abi Huraira, na Imam Ahmad pia amepokea maneno mengine an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume mwenyewe. Amepokea kutoka kwa Abi Huraira, Abu Huraira amepokea kwa mtume mwenyewe, annahu qala, mtume kasema, la aqulu, mimi Muhammadi, nitambueni vizuri mtume wenu katika maneno ninauambia, la aqulu, isikafika pahala mtu akaonyesha dharau katika maneno hayo. La aqulu illa haqa, mimi sizungumzi isipokuwa ninachozungumza ni ukweli mtupu. Qala baadhu ashabihi, baadhi ya masahaba wakamwambia, fa innaka, lakini mtume wewe, tudaibuna, unatufanyia maskara baadhi ya wakati, tunakuona baadhi ya wakati unatufanyia maskhara, unatufanyia utani kabisa kabisa, ya Rasulullah. Qala, mtume akasema, inni, nawahakikishia mimi kwa hakika, la aqulu, sisemi illa haqqan, isipokuwa ukweli mtupu. Famadha ba'da alhaqi illa ad-dalal, baada ya mtu kuambiwa habari kama hizi akazidharau, hakuna baadaye isipokuwa mtu kupotoka tu, hakuna kwingine. Kwa nini? Kwa sababu allamahu, huyo mwalimu tu alokabidhiwa Nabii Muhammad kufundishwa, sio mwalimu mchezo, sio mwalimu wa maskhara. Kesho anakuja, kesho haji, pengine labda amepigwa na maisha magumu kabisa kabisa, darasani hawahi kabisa, amekabidhiwa sasa jukumu hili, umsomeshe huyu mwanafunzi huyu, baadhi ya wakati awe na pirika zake kabisa kabisa. Hapana, allamahu, alomfundisha nabii huyo, shadidul quwa, ni yule kiumbe ambaye mwenye nguvu kabisa kabisa za kimalaika. Habari hii au sura hii tuiwache hapa katika aya nambari 5, tutakuja kuanzia hapo darasa ijayo. Kwa leo tuisheni hapa.
Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.